Yo, mabibi na mabwana, good morning. It's your boy Tom P kama kawaida. Yeah, watu ambao wako na nyota kubwa, tafadhali, hii ni yenu. Wale ambao wako na nyota, Mungu amewapa zawadi ya nyota kubwa, hii ni yenu. Yeah, utafiti unasema ukichukiwa sana uko na nyota. Kama haupendwi mitaani, wewe bado uko na nyota. Kile utakachokifanya watu wanakidharau, hiyo ni ishara ya kuwa uko na nyota. Kwa hivyo usikate tamaa, endelea kukifanya kile ambacho unakifanya mpaka siku kile unachokifanya kitajipa, watu watakikubali tu. Unaweza fanya kitu hivi watu wanakidharau, unaona? Ile kukuonyesha we madharau, wamegundua kile kitu ambacho unakitengeneza kitaleta manufaa na kitakusaidia wewe mwenyewe. Ya, kwa mfano unaweza kuwa uko hapo nyumbani, ndugu zako wamejipata, wako na pesa, hawaishi hapo nyumbani, wanaishi wengine hata wako nje ya nchi, wako na pesa, wewe uko hapo unapiga hasoli yako ya kawaida, pengine unauza njugu, unaona? Lakini bado wale ndugu zako ambao wako na pesa, wengine wako mjini huko, wamejitafuta, wamepata, lakini wewe ambaye unapiga haso hapo nyumbani wanakuchukia. Ukiona hivyo ujue wanajua wewe uko na nyota, umewazidi. Kwa hivyo kile ambacho ninakuhimiza usikate tamaa, endelea kung'ang'ana hivyo hivyo. Najua saa hii hawakupi msaada, wamekutenga, ni kwa sababu wamegundua nyota yako ni kubwa. Sasa wakianza kukusaidia, nyota yako itang'ara zaidi na utawapita. Kwa hivyo usikate tamaa, endelea kupiga hasoli yako. Piga hasoli yako ukiwa hapo makejani, labda ni hasoli ya njugu, pengine unafuga kuku wako, lakini usikate tamaa. Mimi nimekuja tu nikwambia usikate tamaa, hata mbegu mpaka ioze ndo. Hata umeweka mbegu yako ikiwa fresh imetoka Agrovet, unaiweka kwa mchanga, haiwezi mea direct, inaenda ndani ya shimo mpaka ioze ndo ianze kuota. Wewe ni nani unataka upendwe na kila mtu? Wewe ni nani unataka ndugu zako wakushike mkono na uko na nyota? Haiwezekani. Kwa hivyo piga hasoli yako, omba Mungu, mtegemee Mungu, siku moja hiyo hasoli yako itajipa. Pengine ni msanii unang'ang'ana kuingia studio, kutoka studio hii hadi ingine, haujajipata, lakini ndugu zako hawakupi support, mabeshte hawakupi support. Iko siku moja Mungu atakuweka mbele ya maadui zako na utaenjoy, au si? Kwa hivyo usikate tamaa, endelea kumtumainia Mungu mpaka siku moja hiyo hasoli yako itajipa. Kama ni ya kuku, unafuga kuku, saa hii najua ni kuku wawili watatu, endelea kung'ang'ana. Kama uko na pengine ni mtaji hauna, lakini malengo yako ni ya kujenga banda kubwa na uendelee kufuga hawa kuku, jipe moyo. Hauna mtaji saa hii, lakini ile imani yenye uko nayo acha ikusaidie, na ile hasoli yenye unaipiga acha ikusaidie. Siku moja kuna kaupenyo fulani katajitokeza na utatoka, utatoboa. Kwa hivyo wale ambao sahi wanakudharau, wanasema huyu hakuna mahali anaenda, siku moja watakuja watakuheshimu, kwa sababu utakuwa umefika kile kiwango ambacho Mungu anatarajia ufike. Saa hii unaonekana mdogo, unaonekana wa chini, usijali. Wewe ni mwana bodaboda, wanakuona tu ni bodaboda wa kawaida, wao wako majuu, wameandikwa na makaunti, pengine wameandikwa na kaunti za Nairobi County, pengine ameandikwa Mombasa County, Kilifi County. Watu usijali, piga hasoli yako na hao watu usiwaangalie. Angalia vile Mungu anasema nini ndani yako, Yesu anasema nini ndani yako. Piga hasoli yako ukimtegemea Mungu, na siku moja utatoboa, kwa sababu mwenye nyota Haamki tayari na kufanikiwa. Mwenye nyota huwa anang'ang'ana sana. Mwenye nyota huwa anadharauliwa. Mwenye nyota kubwa huwa watu wanamdharau, wanamchekelea. Kile kitu ambacho anakifanya kwao hakionekani, kwa sababu nyota yake ni kubwa, huwa imeficha mambo mengi. Lazima ung'ang'ane. Kuna miaka ya kung'ang'ana, haijalishi ni miaka ngapi. Watu wameng'ang'ana miaka 10, 15, 20, wametoboa. Wewe ni nani? Pia wewe ng'ang'ana, usilie, usichoke, usiseme watu wamekutenga. Wamekutenga kwa sababu kile kiko ndani yako ni kikubwa zaidi yao. Ndiyo maana wamekutenga, ndiyo maana wanakuchukia, kwa sababu umebeba uzito, umebeba mapacha, uko na ujauzito wa mapacha. Naona? Kwa hivyo usikate tamaa wala usichoke. Good morning my people, it's your boy TOMPEE. Ndiyo hii siku ya leo nimesema niwaangushie na niwaachie hayo. Kila mmoja akapige hustle yake, arudi kwa hustle yake ya kawaida. Msikae maskani na kudiskasi vitu hazina mpango. Kila mmoja apige hustle na siku moja hustle yako itajipa. Good morning my people, it's your boy TOMPEE right here, right now.